Labda kwanza washabiki wa Simba Sports Club, naomba kwa niaba ya Simba Sports Club nimshukuru Mheshimiwa Balozi wa Sweden, amekuja leo kunitembelea ofisini kwetu, na jambo ambalo tumeongelea ni jambo la Simba Sports Club. Wote mnajua kwamba mimi na ndoto ya kuwa na academy ya Simba Sports Club. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba Simba Sports Club utaanza kufanya recruitment ya wachezaji 25 chini ya umri wa miaka 10, wachezaji 25 chini ya miaka 12, wachezaji 25 chini ya miaka 14 na wachezaji 25 chini ya miaka 18. Hao wachezaji ambao watakuwa watafanyiwa scouting nchi nzima, Simba Sports Club itawalipia gharama, yani usafiri, lakini pia full kit ya kucheza, lakini pia tutawagharamia elimu ili waendelee kusoma, na pia tutajaribu kuwaweka kwenye familia ambao wanaishi karibu na Bunju ili waweze kupata malazi mazuri. Mheshimiwa Balozi hapa namshukuru sana yeye na rafiki yake wana kocha mzuri sana ambaye anaweza kumleta ili aweze kufanya training kwa ajili ya hawa vijana. Lakini yeye ambacho amesema ni kwamba kila idara, yani 10 and under, 12 and under, 14 and under, 16 and under, 18 and under, tuwateue angalau kocha wawili wawili. Kwa hiyo tutakuwa na makocha kama 10 ambao wataona hii academy ambavyo itapiga hatua, na yeye atakuja atawatrain hawa kocha na applications. Sasa hivi kuna app mpya ambayo zinaweza kufundisha makocha kwa haraka vizuri sana. Kwa hiyo ameniahidi atafanya hivyo, alafu atawafundisha makocha wetu, lakini pia atawafundisha namna ya kufanya mazoezi na hawa watoto. Alafu baadaye atarudi tena kuja kuona feedback kwa jambo ambalo amefundisha wamefikia wapi, na kwa hivyo tutakuwa na association nzuri sana kati yetu na yao. Lakini pia nitoe shukrani kwa serikali ya Sweden na pia serikali ya Tanzania. Imependa sana uwekezaji wetu ndani ya mpira. Mheshimiwa Balozi, you can speak for a few minutes on what your thought process is on Simba and your ideas, etc., etc.
Thank you very much. It's good to be here with Mo in his office, and we have discussed at length about how we can collaborate in the field of football. Football is a very important social sport where you learn to become a good team player, and we are exploring different avenues together how we could enhance capacity in this field through Swedish companies that are active in this area and that are also active in developing smartphone applications to support trainers in Tanzania and around the world on how to enhance capacity for girls and boys and how to learn to play football. So thank you very much for inviting me here today.
Balozi, thank you so much, Balozi.
Thank you so much. Thank you.
Asante sana.
Asante sana.